Unafahamu ni kwa kiasi gani sekta ya biashara itakavyozidi kuimarika kutokana na kuwekwa miundombinu imara na rafiki kwa wafanya biashara? Ni awamu ya nane na ni miaka 4 sasa ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiendelea kuwajengea mazingira mazuri wananchi wake wakiwemo wafanya biashara. Si masoko, si kodi wala si mtaji, yote anayasimamia vyema kusudi kuimarisha biashara na uchumi wa Zanzibar.
Kwamba tutawawekea mazingira mazuri, lakini tutawawekea viwango vidogo vya kulipa ili waweze kumudu kufanya kazi katika masoko kama haya. Kwa hivyo ningependa wafanyabiashara wetu wale ambao hawajapata bado mitaji au mikopo hiyo ambayo haina riba, basi mjipange vizuri katika vikundi ili tuweze kukufikieni mfanye biashara zenu vizuri zaidi.
Kuimarishwa kwa masoko na kulipa kiwango kidogo cha kodi kwa wafanyabiashara kutawajengea imani na kusaidia kupunguza gharama za uendeshaji katika biashara zao.
Tunamshukuru Dr. Mwinyi kwa kutujengea masoko yetu mazuri na ya kisasa ili kuleta tija katika maendeleo yetu ya kijamii.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupunguzia kodi katika masoko.
Kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi. Wafanya biashara wanapopata punguzo la kodi, wanunuzi hutegemea nini hasa?
Kwa sababu anapopunguza kodi kwa wafanyabiashara, hata sisi ambao tunachukua mizigo tunanufaika, kwa sababu mnunuzi anapopata discount, ile discount inanifanya pia na mimi napata kidogo.
Itakuwa rahisi kupatikana zile bidhaa kwa sababu soko tumejengewa karibu, lakini kama kodi itakuwa ni nafuu, basi hata wananchi watapata bidhaa kwa bei rahisi.
Katika muktadha wa matumizi ya masoko na suala la punguzo la kodi lina umuhimu mkubwa kwa pande zote mbili, wafanya biashara na serikali. Kwenye uwanja wa maoni, tuambie, kodi za masoko bila ya shuruti itawezekana? Mimi Safia Mohamed Rashid, UBTV.